Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambao umekuwa mara nyingi sana ukifuatilia peji hii, ukifuatilia peji ya Junior is Prophet, ukifuatilia unabii, ukifuatilia mafundisho na mambo mengine mengi ambayo yanaujenga ufalme wa Mungu. Siku ya leo Mungu amenipa nafasi, amenipa muda kwa ajili ya kuja kwako tena kwa ajili ya kukuletea ufafanuzi wa lile ambalo nilisema kuhusu mtumishi wa Mungu Gwajima. Mungu alinipa neno na nikalisema. Kwa wale ambao wako karibu na ukurasa huu waliona, niliongea kwamba anahitaji kuombewa kinywa chake. Wengi walihitaji kujua kwa nini nasema vile, lakini nilisema tu pointi kuu ya maombi ni kuombea kinywa chake. Sikutaka kuelezea ni kwa sababu gani au ni kwa namna gani. Ni kwa sababu maarifa tumetofautiana, na unaweza ukasema mwingine akawa ana wazo lake tofauti na tofauti na tofauti tofauti, lakini Mungu alinipa kusema kwamba anahitaji kuombewa kinywa chake. Leo nimekuja kwa ajili ya kufafanua ili nitoe pia na ushauri, kwa sababu Mungu ameweka vipawa mbalimbali kwa ajili ya kulijenga kanisa na kanisa liimarike. Na kanisa ni wote ambao wanamwamini Yesu Kristo huwa wanakuwa ni kanisa, ikiwemo wewe pia ni kanisa. Hiyo hivi leo nimekuja kwa ajili ya kuelezea kile ambacho nilikizungumza, lakini sikutaka kukifafanua sana, kwa sababu nilijua kwa kuomba tu kwa namna ile, basi watu wakisimama wakiomba na wengine wakimshauri kupitia kinywa chake, basi kila kitu kitakuwa sawa. Nimekuja kwa sababu nimeona athari zimeanza kutokea, kwa hiyo nimekuja kuongea tena ili watoto wa Mungu wachukulie kwamba hili jambo ni serious. Nimekuwa mara nyingi nikitoa unabii katika hali ya mafumbo, lakini mafumbo yanayoeleweka kwa wachache, ila wengine kwa ni magumu, na baadaye nakuja kuyaelezea yale mafumbo kwamba ni hivi na hivi, huwa yakitimia, au wakati mwingine watu wakiomba yasipotimia, huwa nakuja kuyaelezea kwa sababu ili watu wapate kufahamu yapi ambayo Mungu aliyanena kwa wale ambao hawajapata kufahamu. Niliongea kabla ya kwenda live hii ya wiki iliyopita, mtumishi wa Mungu Gwajima, kabla ya kwenda live niliongea nikasema anahitaji kuombewa kinywa chake, watu wa Mungu muombeeni kinywa chake. Nini ambacho Mungu alinionyesha mpaka nikasema hivyo? Mungu alichonionyesha ni kwamba niliona maadui kwamba hawana wasiwasi tena, kwa sababu walipeleka mashambulizi kwenye kinywa chake, walichafua usemi wake. Mwingine anaweza akasema yeye ni mtumishi wa Mungu, maadui wanawezaje? Askofu mkubwa yule, maadui wanawezaje kufanya jambo kama hili? Yaani sikia, ngoja nikwambie kitu kimoja, mtu wangu upate kuelewa. Haimaanishi kwamba ukiwa mtumishi wa Mungu wewe ni kila vita unaweza tu, unaweza mwenyewe. Hapana. Ndio maana mtumishi wa Mungu anatakiwa awe na watu wa kumuombea mara kwa mara, wa kumshika. Tena wa kumuombea sio kwa miemko fulani, bali wa kumuombea kwa kuelewa kitu gani cha kumuombea. Kwa kama Yesu alihitaji kampani, basi jua kila huduma inahitaji kampani ya kubebwa kwenye maombi, ili kuna kusudio fulani lifike, ili kuna jambo fulani liwezekane, ili kuna kitu fulani kifanyike katika utimilifu wa Mungu aliyekuwa hai. Sasa niliona maadui wakimshambulia kinywa chake wakiwa hawana uoga tena juu ya maneno yake, kwa sababu tayari wameshamwataki kwenye usemi wake. Kushambuliwa usemi, nini maana yake ninayoiongea? Kushambuliwa usemi ni hivi, naweza kama chukulie mfano labda rais, sasa hivi ni kipindi cha kampeni, si ndio? Alafu yeye anafika pale anaanza kuzungumzia mambo ya urais wake wakati baada ya kutoa sera, yaani mimi ndio rais, yani mataifa fulani yalitaka kunifanyia hivi, yalitaka kufanya hivi, kwa mimi kama rais nikasimama. Akianza kuleta sera za namna hiyo, maanake inakuwa sio kampeni tena, bali inakuwa ni rais anahutubia. Kwa hiyo kuchafuliwa usemi ni kunena tofauti na eneo na yale ambayo unatakiwa kuyasema hayasemi. Inawezekana kabisa ni kweli yako kwenye pati yako, ni sehemu ya maisha yako, lakini wakati huo hautakiwi kuyasema. Ndio Biblia inasema kila jambo na majira na wakati wake. Maanake ni kweli kuna mambo ni sahihi kuyasema, lakini kuna wakati ukiyasema sio sahihi kwa wakati ule, kwa sababu yataleta hali ya watu kuchafuka mioyo yao kupitia na kukuona kwamba unaongea vitu gani ambavyo vieleweki. Sasa baada ya ile live kuna watu walinitafuta wakaniambia, mtumishi wa Mungu, baada ya kutazama ile live ndio nikakumbuka kwa nini ulisema tumuombee usemi. Kwa sababu ni kwamba akazungumzia kwamba Alisema kuna vitu fulani atavisema, lakini niliposikiliza sikuvisikia. Niliposikiliza niliona kawaida. Niliposikiliza ilikuwa hivi na hivi. Mwingine akasema aliongea vitu vikubwa sana. Iko hivi, ukiona watu wanaongea watu kama hao, maana yake na ni watu wa Mungu, unajua kabisa kuna kitu fulani kilikuwa kiko sawa. Ni sawa sawa na mimi nasemaje, kesho nitaomba mvua itashuka na matetemeko yatatokea, na kila mmoja ataona hiyo mvua, maana itamloanisha kila mtu. Alafu kesho mambo hayajatokea, watu wananifuata, nasemaje? Yalitokea tu, yalitokea katika ulimwengu wa roho, yalitokea kwenye ulimwengu wa roho. Watu wataniona kituko, sio kwa sababu hayajatokea. Inawezekana ni kweli yametokea kwenye ulimwengu wa roho, lakini the way nilivyoongea hapo mwanzo ni kwamba yataonekana hata kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Lakini baadaye namna yangu ya maneno yangu yanapobadilika kuja kusema itaonekana katika ulimwengu wa roho, maana yake nitaonekana kituko, sio kwa sababu ya mambo hayajatokea, bali yametokea, lakini the way nilivyofikisha ule ujumbe ni kwamba ni tofauti na style yale mambo au namna yale mambo yalivyotokea. Tumeelewana vizuri watoto wa Mungu? Sijui tuko pamoja? Nadhani tuko pamoja na tunasikilizana vizuri sana. Kwa hiyo ndio kitu ninachokiongelea. Watu walikuwa wana kiu fulani, kuna kitu fulani walikuwa na kiu nacho mno, lakini ile kiu yao haijafaidiwa. Kama kiu haijafaidiwa wakati watu uliwaidia kitu fulani, manake mioyo yao inavunjika vunjika na kuona ni namna gani tena. Ndio maana sikia ninachokwambia sasa, bana mwingine anaweza akaingiza udini. Ndio maana nasemaga ninapotoa unabii, ninapoongea vitu fulani, na kusi mtoto wa Mungu, usiingize udini wako, ndio utamuelewa Mungu. Usiingize TAG, UAGT, sijui nani, baba yangu fulani. Ndio ni kweli baba yako, lakini Mungu anao watumishi wengi sana na Mungu anawatumia kwa namna tofauti tofauti. Wako manabii wengine wengi hata zaidi yangu huwa wanasema vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo kila Mungu hutoa kitu kwa namna. Kwa hiyo usiingize udini wako, usiingize udhehebu wako. Ukasema kwamba amna. Ukiwa katika hali ya udhehebu fulani, hautaweza kuelewa mambo fulani ya kimungu na hautaweza kuelewa kwamba ninachokiongea naongea nini. Lakini mtu yoyote ambaye alikuwa ni kweli mtu wa Mungu ametulia katika Mungu, ambaye alikuwa katika ile live, sikia hivi ninavyokuambia, maana ndio vilitokea. Kuna watu wengine walisema mbona hatuoni tulichotarajia. Mioyo ya watu wengine ilikuwa inasema mbona hatuoni. Na kuna wengine wakaanza kusema mbona maneno ya kawaida haya ni ya kawaida. Yaani kile kilichotarajiwa waje hawajakuja. Yaani maneno yaliyosemekana yatakuja na maneno yaliyoletwa ni vitu viwili tofauti. Ndio inaitwa kuchafuliwa usemi. Yaani usemi unachafuliwa, ndio huko kuchafuliwa usemi. Yaani watu kupoteza ladha ya maneno yako. Yaani wanaona Sasa maadui kwenye ile live waliwapandikizia watu wengi kwenye kitu hicho, kwa sababu walikuwa tayari kinywa kimeshambuliwa. Wamewapandikizia wengi sana ambao mioyo yao imekuja kusema sasa ndio nini? Wameshachoka. Usijui nini. Watu walipigwa na roho hizo kwa sababu kinywa kilikuwa kimeshambuliwa. Sasa mbona hivi? Mbona naongea? Mbona yale yale? Yaani kilichotarajiwa hakijafika. Mungu amenipa cha kushauri. Cha kushauri ni kwamba watumishi wa Mungu, hii vita iko katika kiroho zaidi kuliko kimwili. Ndio maana hata uhuru wetu umepatikana kiroho zaidi. Wataambia mtumishi unaongea nini? Ndio hivyo. Haiwezekani kwa kuongea tu hivi afu watu waache nchi yenye madini mengi, yani kwa kuongea tu hivi. Maana yake yule ambaye alikuwa anaongea na kudai ule uhuru, kulikuwa kuna nguvu nyuma yake nyingine. Ndio maana imekuwa rahisi kuti. Kuna nguvu ya rohoni ilikuwepo. Sasa hii vita iko kiroho zaidi. Mwaka 2022 niliongea nikasema kwamba kuna roho zinafanya mchanganyiko zenye asili, yani roho fulani za giza zenye asili za Uarabuni na roho za kichifu. Nikasema ndio zinafanya mshikamano. Zinapofanya mshikamano, kanisa litaingia kwenye matata makubwa sana na mtikisiko mkubwa sana. Ni kwamba labda wakati ule wakati naongea, inawezekana wengi watu wa Mungu hawakuwa na kuifahamu peji hii wala kuielewa peji hii. Lakini hiyo ndio vita iliyopo. Hii vita tunaoshindana nayo ni ya rohoni. Ndio maana nikasema shida sio watu. Shida sio watu tunaoona wamekaa kwenye viti. Hapana. Hawa watu nyuma yao kuna nguvu nyingine inawaongoza wafanye hivyo, na hizo nguvu huwa narudia kusema, kwanza zimewaidia mambo makubwa makubwa ya kidunia, zimewaidia. Na kitu cha pili, zinawatishia kufa, kwa sababu kuna malengo ambayo shetani anayo. Kuna kiti kinatakiwa kikaliwe na mtu fulani, na huyo mtu akikaliwa, ndio ajenda yao inakamilika baada ya miaka kadhaa hapo mbele. Kuna ajenda fulani kuzimu inayo juu ya nyumba hii. Sasa hii vita ni ipo ya kiroho. Inawezekana kuna wakati Mungu anawezekana amekutumia kweli kwa kusema vitu fulani, kwa kuongea vitu fulani, lakini hautakiwi kila saa kuja kwa mbinu moja, hata kama kuna mbinu nyingine unafanya.
Lazima kila mbinu tutakayoitumia tumuulize Mungu, ndio umetaka tuipeleke mbinu hii? Kwa sababu Mungu anaweza akakutumia leo kwa mbinu nyingine kufanya kitu, lakini kesho akakutumia kwa mbinu nyingine. Kwa nataka niwaambie watumishi wa Mungu, hii jambo ni la rohoni zaidi. Kadri mnavyoendelea kuongea ndivyo mmetupiwa roho ya kuzoeleka, kwa sababu katika maneno mtakayoongea yote suluhu halitapatikana. Wachache sana watanielewa nilichokiongea hapa. Yaani mtakuwa katika hali fulani ya kuongea tu, lakini suluhu haipatikani. Suluhu haipatikani. Watu huwa wanataka kusikia suluhu. Watu wanataka kusikia majibu. Watu wanataka kusikia mwelekeo fulani. Lakini kitu adui alichokitengeneza, kadri vile siku mnavyoenda, kuna vitu fulani mnavyoviongea, labda tuchukulie mfano, ni vitu ambavyo utakuta hata ukileta hakimpi utukufu mfano Mungu, wala hakijengi mazingira fulani katika ulimwengu wa roho, mazingira ya ushindi. Huwa kadri mnavyokileta, shetani atakuwa na nguvu ya kupitia hicho kitu, kwa sababu hakijakuja kwa kibali cha kimungu. Kwa shetani atakuwa na nafasi kupitia hicho kitu na kuharibu mioyo ya watu. Kuiharibu kwa namna gani? Kuwatengenezea watu mioyo fulani ya kuwadharau hata nyinyi mnaoongea, na kuzidi kuchafuka na kuonekana kwamba hamna kitu chengine cha kufanya. Kwa hii vita ni ya rohoni ambayo tunatakiwa sana watumishi wa Mungu ambao mnasimama kwa ajili ya kuongea yale, kuongea yale. Mnatakiwa sana kwa ajili ya kusema kile ambacho mara nyingi sana Mungu anawaambia toka kwa watu kaseme. Na hicho ndicho nimejifunza sana mimi. Ndio maana huwa nikileta unabii fulani na uhakika nao. Ndio maana hata mtu akibeza, nilianza kubezwa muda mrefu nikitoa unabii. Lakini kadri siku zinavyoenda watu wamepoa, wanakimbia tu moja, kwa sababu vitu vinaonekana. Nikisema hichi kitu kitakuwa hivi tarehe fulani, tarehe fulani, yaani ni kwamba watu waombe, lakini imekuwa mara nyingi kwa sababu watu wengi utakuta wazingatii kwamba yanatokea, lakini mengine yanakuwa kweli, watoto wa Mungu akiomba yanapungua. Kwa huwa mimi nimejifunza kwenye hilo, huwa sipendagi kuja tu niseme kitu fulani. Ndio maana kitu nikikisema mimi huwa nina uhakika nacho ninachokisema. Tungekuwa tuna force kawaida hivyo, tungekuwa tuko mbali sana. Lakini tuko mbali sana, tumejiendea kwa akili zetu, sio kwa Mungu. Yaani unaweza ukaenda mbali, watu wakakufahamu Tanzania nzima, lakini kama hujaenda na Mungu unakufa tu. Yaani unakufa sasa hivi. Tena unafikiri unakufa tu kimwili, unaweza kufa kimwili au kafa kabisa kiroho, ukaanza kumtumikia shetani pasipo kuelewa. Kwa ndio maana nataka watumishi wa Mungu na washauri kitu kimoja, ni kwamba mnapokuja zingatieni sana watoto wa Mungu. Hakikisheni hayo maneno ni Mungu akwambia peleka kwa watu. Yaani useme kwamba ngoja niseme hivi ili watu waelewe tu. Ngoja niseme hivi ili watu wafahamu tu jambo fulani. Ngoja niseme, yaani mkiwa mnaenda kwa namna hiyo mtajikuta mnaharibiwa semi zenu. Baadaye watu wanakuwa wanaona Lakini semeni yale mara nyingi ambayo unaona Mungu kakwambia peleka hili kwa Tanzania, peleka hili kwa watoto wangu. Kileta namna hiyo yatatengeneza vitu fulani kwenye ulimwengu wa roho ambavyo vitafanya Mungu akae na kulitimiza jambo lake kwa watu, kwa sababu hii vita ni ya rohoni, ni vita ambayo ni rohoni, ni miungu fulani inafanya vita, ina makusudio mabaya juu ya nyumba yetu. Nimesema shida sio watu, watoto wa Mungu. Wengi watoto wa Mungu mnaomba, mnadhani shida ni watu. Hapana, shida sio watu. Mkiwa tu mnashambulia akili zote ziko kwa watu, kuangalia watu fulani, nimesikia huyu ni mbaya, huyu kiongozi fulani ni mbaya, nimesikia huyu mbaya. Tunaingia tu, unaanza kuingia vita ya kawaida, utajikuta unabika nguvu iliyokuwa nyuma ya baadhi ya watu fulani ndio inafanya vitu fulani, kwa sababu kama nilivyosema, kuna watu wameahidiwa vitu fulani na kuzimu. Ni watu fulani wakao kwenye viti wameahidiwa nguvu na kuzimu. Ndio maana hata wakati Mungu anataka kumtumia Musa kutoa na Israeli Misri, unaona mapigo yote Farao hataki kuachia watu, lakini alipopigwa mtoto wake ndio aliachia. Na mara nyingi mafarao huwa mtoto wao, mtoto yule ndio anakuwa na kibali fulani cha miungu kwenye kiti. Ukisoma Biblia vizuri, wakati anaambiwa Yusufu, anaambiwa hivi, Misri yote tumekupa kutawala, lakini kiti hichi hutaki kutawala. Yaani kwenye kiti tu wewe ndio utakuwa huna nguvu. Hapa kiti kitakuwa kina nguvu, lakini kote huko mtatawala. Ndio maana Israeli walikuwa na ardhi, lakini hawakuwa na nguvu ya kushughulikia kiti kiwatii wao. Kiti kilikuwa kinawaendesha, kwa sababu Yusufu aliambiwa mtatawala, yani nakupa kuwa waziri mkuu wa Misri yote, lakini kiti hiki hapa hapana, hichi kiti kina wenyewe hichi. Lakini alipopigwa mtoto wa Farao, unaona Wanaisraeli waliachiwa. Ni kwa sababu gani? Yaani mtoto ndo alikuwa anashikilia watu, mtoto wa Farao. Yaani Farao alikuwa anapigania haki, mtoto wa Farao ndo alikuwa anashikilia wale watu kuondoka. Miungu inayomtumia yule mtoto inashikilia watu, hamna kuondoka. Lakini alipopigwa tu Farao mwenyewe akasema kwa kweli nendee, lakini nzi hawakusaidia, damu kugeuka, sijui maji kugeuka damu haikusaidia, hii haikusaidia. Lakini alipopigwa mtoto ndio hivyo hivyo, kwenye viti kuna nguvu fulani ndio zinawafanya watu fulani ambao ni kweli hawana madhumuni mazuri juu ya nyumba yetu, lakini wao wanaongozwa na mapepo, wameingizwa matamaa mengi mengi sana ya mali, wameingizwa matamaa mengi mengi sana, na wanaogopa kutoka kwa sababu wamemtumikia shetani kwenye viti vyao ni muda mrefu, wanaogopa kufa. Sasa sisi tunatakiwa tushambulie zile nguvu. Kwa tukishughulikia hivyo, kuna vitu vitakaa sana. Sasa hii vita ni ya kiroho. Hii vita hatupigani na watu fulani, si tunashindana na mamlaka fulani. Zile mamlaka tutapokuwa tunazipiga, zile mamlaka zitawadhuru hao watu moja moja tu, moja moja tu, kwa sababu Mungu anapoadhibu ule uovu, utakuta kuna wengine anaondoka tu, pa yule kaenda, yule kaenda. Mungu anachagua tu ile vile visiki. Unafikiri kwamba ataondoa wote? Anachagua vile visiki ambavyo mara nyingi ndio vinakamata vile ambavyo unajua katika kila mti huwaga kuna mzizi. Sasa ile mizizi ndo anaikwangua kuondoa udhalimu. Kwa tuzidi kuomba na watumishi wa Mungu na washauri kabisa ambao mko karibu na watumishi wa Mungu, pole pole Gwajima, hebu washaurini, kae nao vizuri, na kwa sababu kipindi kilichokuwa nacho kuna vita nyingi zinawataka, kwa sababu kuna watu ambao ni maagent wakubwa sana ambao wao wanawashambulia kwa vitu fulani. Kwa wale maagent wanazidi kutoa masadaka na kukusanya manguvu kuwataka. Kwa inawezekana wakati mwingine kuna kuelemewa katika vita rohoni, kuto kuelewa vitu fulani au kujikuta tu ngoja tufanye vitu fulani, kwa sababu wakati mwingine kuna wanadamu unaweza ukajua kwamba kwa nini kuna vitu fulani, kwa nini? Lakini basi tuwashauri, tuwaombee na Mungu awasaidie, awape neema ya kuzidi kukaa na kuelewa vitu fulani na kuzidi kukaa katika namna ya kupigana vita kwa namna fulani. Mimi ni Junior Wise Prophet, na haya ndiyo ambayo Mungu ametaka nije kuyasema tena leo baada ya kuona ile live na baada ya kuona ni kwamba kuna shida kweli kama kile Mungu alichoniambia. Kwa hiyo tuzidi kuombea, Mungu awatie nguvu na kuimarisha. Ni Junior Wise Prophet, be blessed. Mungu akubarikiwe sana kwa jina la Yesu. Amen. Amen.